Mbele mkubwa wewe, mtoto una kimbelembele na mdomo tu ndo uliobakiza. Ukaenda ukaniacha hapo. Hata mama yako akikukataza kitu huwezi kusikia. Ukaenda kujidai kwamba wewe ndo leo unaweza kupiga vigelegele kuliko watu wote wale. Mansuni, huna kitu chochote katika hii dunia zaidi ya huo mdomo uliokuwa nao, na bahati mbaya, kwa sababu wenzako wanamaliza chuo, wewe upo tu umekaa umejitandaza. Ah, jamani mama, mimi ningeachaje kuhudhuria sherehe kubwa kama ile? Yaani mama, ungejua nilipoenda pale nilikuwa nimeenda kwa mengi. Mama, ni kweli, yaani tena amesifiwa, eti waziri akasimama mbele, yaani amemshika mkono waziri. Ningewezaje kuacha kuona tukio kama hilo? Mama, sasa hivi inabidi tuungane na maadui zetu ili waweze kutusaidia. Naona kabisa Ana akiwa tajiri. Huyo waziri alikupatia wewe mkono, alikupatia wewe mkono. Mpumbavu mkubwa wewe, huna chochote unachokijua, umebeba kichwa tu kama boksi la mahindi, unatembea kama mwanamke anayejielewa, kumbe hata hakuna kitu chochote unachokielewa. Mansuni, utazunguka katika hii dunia kwa sababu katika maisha yako hukupewa akili, wakati wenzako walikuwa wanapewa akili. Wewe huna chochote ulichopewa, unajidai wewe ni mzuri, ni mzuri. Ungekuwa umeniletea watu wa maana, unaniletea vibaka nyumbani. Unajua mama, sijui hata hasira inatoka wapi. Hivi mama, makasiriko yanatoka wapi? Mama, nikwambie tu, hali ni ngumu jamani, hali ni ngumu mama yangu. Yaani cha kukwambia mama, huku mtaani kunaanza kuwa hakufai. Ana amefaulu tena kafaulu vizuri, wewe unamwingiza huko Mangi. Mangi angalau ananipenda, ni mwanaume pekee ambaye ananipenda, ananijali. Ni kweli ana sura mbaya, lakini ananijali na kunitunza, sio kibaka. Sasa wacha nikupe taarifa, kama ulitoka huko ulikotoka kwenda kutembea na kuzurura zurura kama kuku wa kienyeji, hapa nyumbani hakuna chakula Mansuni, hakuna chakula. Utaingia kitandani na kulala kama ulivyotoka na ulivyokuja. Usiniletee upumbavu hapa. Alishikwa mkono na waziri. Wewe ilikuwa inakuhusu nini? Ulifaidika na nini? Uliingiza shilingi ngapi? Pumbavu mkubwa wewe. Huoni kabisa kwamba sisi tunakwenda kuwa chini, wao wanakwenda kuwa juu, na bado unashangilia kama mtu aliyekatwa kichwa.
Mpenzi wangu, kwa kweli nimefurahi sana kwa kila kitu ulichokifanya katika familia yangu. Nimefarijika kwa sababu siku yangu imeenda vizuri, na hasa nikiwa na watu wangu ninaowapenda zaidi. Robert wangu, moyo wangu, baba wa wanangu wa baadaye. Tambua kwamba nakupenda sana. Mimi kuweza kusoma kwa bidii ni nguvu ambazo ulizonipatia, ni amani ambayo ulionipatia. Unajua, sijawahi kuwa na mtu akanipenda kama unavyonipenda wewe.
Nafurahi sana nikisikia namna gani ambavyo ulivyofurahi. Unajua ni nini Ana? Mimi sikukupenda jana wala sikukupenda leo. Mimi nakupenda siku zote, na nataka utambue kwamba mimi nitakusapoti kila hatua utakayopiga. Haijalishi ni nani ataingilia kati, haijalishi ni nani atasema kitu gani, lakini mimi nitakuwepo katika maisha yako kila wakati. Kwa sababu gani? Mimi ni mpenzi wako na mume wako na baba wa watoto wako hapo baadaye. Unatakiwa uliweke ili katika akili yako.
Robert wangu, kwa kweli mimi nashukuru. Tumevuka vikwazo vingi sana mpenzi, na haukuniacha. Ngoja nikwambie, unajua ni nini? Hata nikisema kwamba nikulipe, lakini bado sitoweza kwa wema ulionifanyia. Lakini mimi ninachokuahidi, nitakupa mapenzi ya dhati, nitakupa mapenzi yangu yote, kwa sababu nakupenda na wewe ni mume wangu, na kiukweli hakuna mtu mwingine ninayeweza kumpenda zaidi yako wewe.
Unajua unanimaliza we mwanamke, unanimaliza. Sijui ni kitu gani ambacho umekiweka katika moyo wangu, lakini kila ninaposikia jina lako vinyoleo vyote vya mwili wangu huwa vinasimama. Upendo nilioubeba katika moyo wangu siwezi hata kuuelezea. Ana, nataka utambue una sehemu ya moyo wangu, na nakuomba hata siku moja usije ukafanya mchezo na hiyo sehemu. Itunze, ilinde, iendelee kuifunika, kuificha, mtu yoyote asiweze kucheza nayo.
Mamkubwa, kwa kweli niseme tumeweza. Mamkubwa, tumeweza. Yaani ule kijuso tu Mansuni ndo alitaka kutuharibia sherehe. Mamkubwa, sherehe imekuwa nzuri. Yaani kaka Robert, namna anavyompenda dada Ana. Mamkubwa, umeona?
Mapenzi mamkubwa, mapenzi. Na mimi nikiwa mkubwa namtaka kaka Robert wangu kwa sababu atanipenda kwa dhati. Na shuleni wanasema ukimpata mtu ambaye anakupenda kwa dhati, hata moyo wenyewe unanawiri kwa furaha. Hebu mwangalie dada Ana alivyo na furaha.
Hivi we mtoto unaelewa nini kuhusiana na mapenzi? Watoto wa siku hizi mmeharibikiwa na akili. Sharifa, nataka usome. Unalipiwa ada, sio maji au makaratasi yanapelekwa shuleni. Ni ada ile ya mtu anatoa mfukoni mwake. Umenisikia vizuri wewe? Hilo sikio lako linasikia. Usije ukaniletee mambo ya kijinga. Umemwona dada yako waziri pale amesema ameongoza, ni mtu wa kwanza, na wewe nataka uniletee namba moja.
Jamani mamkubwa, umeshaanza tena makasiriko jamani. Mimi si nilikuwa nasema tu. Hata mimi pia nitafaulu mamkubwa. Lakini namba moja kwa kweli itakuwa ngumu. Mamkubwa, kuna huyo king'ang'anizi hataki kuiachia namba moja kabisa. Mimi nitawezaje kumnyang'anya namba moja kutoka mikononi mwake? Mamkubwa jamani, mimi nilikuwa tu nakwambia. Yaani ukimwangalia dada Ana, ukimwangalia na kaka Robert, yaani ukiwatizama hivi vizuri, mamkubwa wanavutia jamani. Dada Ana leo kapendeza mamkubwa, hebu sema basi kuhusiana na hilo.
Hebu nenda kavue hizo nguo uweze kwenda kupumzika huko. Kesho unaenda shuleni. Sio unakaa hapa na kuniambia vitu vya ujinga. Umesikia wewe? Tena usitake kuniuzi kama huyo dada yako mwingine mwenye kiherehere. Sijui hata ni nani ambaye alimwalika. Putu putu kasha karibia kwenye kula vyakula vyote. Hata ajui hichi ni cha mgeni, hichi ni cha nani, na kuongea maneno ya ajabu. Na wewe ndivyo utakavyokuwa usipochunga huo mdomo wako. Unapowaona watu wazima wanaongea, unatakiwa unyamaze, usikilize, uwe zaidi katika kusikia kuliko kuzungumza.
Ama kweli kitaniramba. Nimeshaanza kufananishwa tena na kijuso. Mamkubwa jamani, mimi nilikuwa nasifia tu. Hivi shemeji, ngoja nikuulize swali. Ulipokuja ukaanza kunitukana jana, mimi ndo mpishi wako. Mimi nakufulia nguo na kufutia viatu, nafanya kila kitu. Huyo mke wako yuko wapi? Kama kweli anakupenda sana, singekuwa anazifanya yeye kazi. Lakini mimi ndo niko hapa. Unawezaje kunitukana? Unajua jana nimekusikiliza. Nikasema wacha nisiongee usiku huu kwa sababu tutazua tafrani, kimbunga kitatibuka hapa shemeji. Huko majirani wabaki wanaweweseka. Hebu niambie shemeji, ni tabia gani hii jamani?
Huyu dada yako akuona mtu mwingine wa kuweza kuniletea nyumbani kwangu, mwanamke ambaye ni decent, msichana ambaye anavaa vizuri, msichana ambaye hajaja hapa kwa... Kwani mimi sijui kama na wewe unanipenda, unaniangalia kwa jicho la matamanio. Eti nikuulize wewe, kwani unafikiri mimi sioni kwamba unaniangalia kwa jicho la matamanio? Sasa wacha nikwambie kitu kimoja, unanisikia wewe binti? Hutonipata, hutoniletea UTI sugu hata dakika moja. Na kama dada yako amekuleta hapa kama mfano, mimi nitakuondoa.
Sasa kwa taarifa yako, kama unafikiri mimi nitaondoka, nitamwambia huyo Rashida, wewe mwaga mboga, mimi nimwage ugali, wote tukose. Nimwambie huyo Rashida ambaye unamchezea chezea, ambaye unamfanya kama vile kibiskuti ambacho kimelowekwa kwenye maji. Kwa taarifa yako, mimi hapa siondoki, ndo kama nimefika. Upo bwana mkubwa? Tena nataka uniachie pesa. Leo nataka nile pizza, nataka nikale baga, nataka nikale hoteli nzuri, sio kula hivi vyakula vyako vya ajabu. Mwanaume mbaili kama nini? Tunakula dagaa mpaka kichwa chenyewe kinatikisika, mpaka vichwa vyenyewe vimeshaanza kugeuka kama vichwa vya dagaa.
Hivi wewe ni nani katika nyumba yangu? Wewe ni nani katika nyumba yangu? Kwa nini unaniendesha katika nyumba yangu? We msichana, umetumwa. Umetumwa na kuuliza. Yaani kuna mtu ambaye amekutuma uje ucheze na akili yangu. Utamwambia huyo Rashida. Huyo Rashida ni nani katika maisha yangu? Si ana bwana wake? Ana mume wake? Nilimlazimisha aje katika maisha yangu? Alikuja mwenyewe na viguu vyake vya kushoto vyote ili niweze kumsitiri. Sasa usije ukaniletea mdomo, nitawafukuza wote.
Bwana shemeji mwenyewe unanyari mwenyewe. Unajiona kama vile umefika bwana shemeji. Unajiona kama vile umeshamuingiza Rashida boxi. Unaona kama umeingiza ukoo mzima vile. Yaani unaona kama unaweza kututetemesha mpaka maini. Kwa taarifa yako bwana shemeji, ngoja nikwambie. Mimi nimeshindikana. Na nikisema nimeshindikana, naenda kaulize. Chuma ulichoingia ni chuma cha moto. Rashida amenileta hapa kwa kujua. Niachie hiyo pesa. Unasikia mpenzi? Nitasema ulinibaka. Tena ulinibaka vibaya.
Eti unasema mimi nimekubaka wewe? Una mapepo.
Ndio hivyo shem shem, shem darling. Ulinibaka tena ulinibaka vibaya.
Mwanangu, nimefurahi kwa mafanikio ambayo umepata. Kwa kweli sikujua kama ungeweza kusoma na kuweza kufanikisha hayo ambayo umefanikisha. Sikujua kama ungeweza kupambana vita ya masomo kiasi hicho. Unajua watu ambao baba zao wana nyadhifa za hali ya juu, ni ngumu sana ukamkuta mtu anasoma vyuo vya kawaida kama wewe ulivyosoma, na pia akawa anajituma kama unavyojituma. Kwa kweli nimefurahi sana sana zaidi ya sana, lakini nataka wewe ukajiendeleze zaidi.
Ah, baba, mimi ningependa kupumzika kidogo ndipo niweze kwenda kusoma tena, lakini sasa hivi kichwa changu kinahitaji mapumziko, hakiko tayari kwenda kusoma. Najua ni kwa kiasi gani unataka mimi nikasome, lakini baba, hebu nipumzishe kidogo. Nimekufurahisha hata kwa hiki kidogo nilichokifanya. Nipatie muda tafadhali baba, alafu nitafanya hayo mengine ambayo unayoyataka, eh? Tafadhali naomba uzungumze pia na mama.
Unajua mwanangu, ukiingiwa uvivu hautosoma. Ni vizuri ukasoma katika umri mdogo, kwa sababu akili nayo inakuwa tayari katika kupokea. Sio kwamba nakulazimisha mwanangu, lakini pia ni kwa faida yako. Nataka ili uweze kuwa ni mtu ambaye utaweza kujitegemea baadaye. Kesho na kesho kutwa naweza nisiwe na huu waziri ambao niko nao, eh? Lakini wewe ukiwa na elimu unaweza kupambana na kufanya kitu chochote katika maisha yako. Eti Fina, najua hata mama yako pia anakutakia mambo mazuri. Hakuna mtu anayekutakia mambo mabaya mwanangu.
Naelewa baba, mnanitakia mambo mazuri, lakini mngeniacha kwanza hata niweze kufanya kazi hata kidogo, hata kidogo tu. Alafu baba, nitarudi tena chuoni. Baba, hujaniambia lakini ni lini unatarajia kuondoka ama uko hapa nchini kwa muda gani? Kwa sababu kazi zako si zinakusubiri, na sijui kama itakuwa ni vizuri wewe kuendelea kukaa hapa wakati kuna watu wanakutegemea.
Fina mwanangu, mimi najaribu kukueleza mambo ya msingi na wewe unajaribu kuniambia vitu vingine tofauti kabisa. Fina, hebu fikiria hivi vitu ambavyo nilivyokuambia ni kwa faida yako mwanangu. Leo na kesho kutwa usije ukajuta. Hmm? Mwanangu, elimu uliyopata ni ndogo sana, bado unahitaji zaidi ili uweze kushindana katika soko hili la dunia.
Nimekuelewa baba, nitalifikiria kwa sababu hata nikisema hapana, bado utaendelea kusisitiza tu hivyo. Nimekuelewa, lakini pia nina ombi jingine. Yule rafiki yangu ambaye amekuwa mtu wa kwanza, nilimwahidi kwamba atafanya kazi katika kampuni yetu. Naomba uweze kumwangalia kwa jicho la karibu, na iwapo kuna nafasi kwenye kampuni yetu, usiache basi kuweza kumalika yule rafiki yangu, japo hata akafanya interview. Ni anajituma, ni mtu mzuri, amenisaidia sana mimi.
Sawa, kuhusiana na hilo nitafikiria.
Hivi wewe maskini jeuri, sina kuita wewe. Wewe unajikuta nani hapa katika hii familia? Wewe mtu uliyepauka, unajikuta nani nakuuliza?
Tafadhali Rian, sitaki kukukosea adabu, lakini huwezi kuniita kwa kunikosea adabu kiasi hicho.
Kwani utakachokifanya ni kitu gani? Utakachokifanya ni kitu gani wewe? Anayekupa kiburi ni nani? Sikiliza nikwambie wewe kapuku, maskini wa kutupwa. Mimi ninapokuita ni kama mtoto wa bosi wako. Sikuiti kama kinyago mwenzio. Unaniona mimi nafanana na mpauko uliokuwa nao? Unaniona mimi nafanana nao mavazi uliovaa? Usiniletee ujinga wewe. Kwanza unaponiona ukijua kwamba sijanywa chai, unatakiwa ukimbie na kuiandaa haraka iwezekanavyo.
Usiniongeleshe kwa dharau Rian. Hupaswi kuniongelesha namna unavyoniongelesha. Mimi sijapanga ratiba yoyote huku ndani, na mimi sijatengeneza chai ya mtu yoyote zaidi ya kaka Robert. Shangazi amesema kwamba kwa mtu yoyote ambaye asiyefanya kazi huku nyumbani atajitengenezea chai na chakula chake mwenyewe. Kwa hiyo mimi sihusiki. Nendeni mkamaliza vita zenu za familia, alafu kisha mkishamaliza, mi mtakaa na mimi chini kwa pamoja muweze kunieleza na uache kunitusi.
We, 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 we. Kwa hiyo sasa hivi unapewa jeuri eh? Huyo shangazi unafikiri atakaa hapa nje muda gani? Ndio anayekupa kiburi. Amesema nini? Watu wasiofanya kazi. Yeye anafanya kazi gani? Anafanya kazi gani? Na mawigi yake kama vile kichaka cha nyasi. Kwa taarifa yako, kama unafikiri huu upumbavu utaendelea hapa ndani, namsubiri dadi aje. Namsubiri dadi aje. Hivi unajua mimi ni malaika wa Frank? Unalijua hilo? Naweza nisiwe mtoto wake, lakini mimi ni roho yake.
Kiukweli mimi hayanihusu hayo. Mimi natekeleza kile ninachoambiwa na siwezi kwenda kinyume na yale niliyoambiwa. Tafadhali Riani, nina kazi za kumaliza. Kama unataka kwenda kuuliza maswali yoyote, unaweza toka na kwenda kwa shangazi yako. Usipoteze muda na mimi. Mimi ni mfanyakazi tu, napokea maelekezo ninayopatiwa na mabosi zangu. Kwa hiyo tafadhali, wewe sio bosi wangu. Wewe ni mtoto wa familia hii, lakini sio bosi wangu. Tafadhali, naomba uondoke.
Unamwambia nani hivyo wewe kikojozi? Unamwambia nani hivyo wewe mnuka mavi? Unamwambia nani hivyo wewe mnuka vumbi? Unamwambia nani hivyo? Unajua unaongea na nani? Nitoke hapa, ni kwenu eh? Hapa ni kwenu wewe. Funika hilo bakuli lako linalonuka kama choo cha stendi. Wakati mwingine ukifungua hilo domo kama choo utantambua.
Hivi Kidoti, wewe huna kazi za kufanya mwanangu? Huna kazi za kufanya? Kwa sababu kila wakati ni kuja hapa na kutembea. Unakuja kutembea. Mwenzako Emily anasoma. Unakuja kumpigisha story. Ninachotaka ni Emily aweze kufanikiwa. Sitaki Emily aweze kukaa hapo na kuweza kuwa mjinga kama alivyokuwa zamani. Kwa sababu ya urafiki wenu alianguka kwa ule kijana mjinga. Akaenda akambebesha na ujauzito. Na sasa hivi tena unataka kumdanganya. Eti unataka kumdanganya. Si utafute kazi, hata kama ni kazi za ndani.
Mama, nataka utambue kwamba mimi ninapokuja hapa sio kwamba nimekuja kumdanganya Emily. Mimi nahitaji Emily aweze kufanikiwa. Kwa sababu atakapofanikiwa Emily, maana yake hata mimi pia nitakuwa nimefanikiwa. Usinione nikawa wakati nakuja hapo ukaniona kama nimekuja kumharibia maisha mwanao. Mama, Emily ndo faraja yangu. Ndo mtu pekee nikikaa naye na kuzungumza naye tunaweza kuelewana. Mama, unajua matatizo yanayoendelea katika familia yangu. Sio kwamba sitafuti kazi. Nimetafuta kazi kiasi kwamba hata sijui nisemeje, lakini sijafanikiwa kupata.
Kama kweli unampenda Emily na kutaka mafanikio ya Emily, hebu mwache asome. Mwache asome kwa sababu hii nafasi tumeipigania. Hii nafasi tumelia nayo. Hii nafasi tumeweza kwenda kupiga hadi magoti aweze kusaidika. Unajua kabisa kuna mtu angeweza kumsaidia mtu ambaye ameshaamua kuwa mama. Lakini yule baba yake mkubwa aliliona hilo na akaamua kuweza kumsaidia tena. Naomba kaa mbali na mwanangu basi. Akiwa anapata nafasi ya kuweza kuja kupiga hadithi atakuja, lakini mpe nafasi ya kusoma.
Mimi sio rafiki mbaya kwa Emily mama. Mimi ni rafiki mzuri na namtakia mambo mema kila wakati. Lakini kwa nini kila wakati huo unaniona kama rafiki mbaya? Kama mtu ambaye namshawishi vibaya Emily? Wakati mimi nimekuwepo hapo kila wakati hata akiwa anapitia changamoto. Mama, hujanijua leo. Umenijua muda mrefu. Lakini kwa nini sasa hivi? Sawa mama. Kama hilo ndilo uliloamua, nitakaa mbali na mwanao, wala sitomsumbua. Naona kabisa katika hii familia inihitaji.
Hivi uliwahi kuona wapi maji na mafuta yakiwa yanachanganyika? Emily anasoma, wewe unasoma wapi Kidoti? Unasoma wapi? Ni elimu ya mtaani. Kidoti, tafuta kazi. Hicho ndo ninachokuambia. Wacha kuzunguka kwenye majumba ya watu asubuhi saa 6 na jioni. Tafuta kazi ufanye.
Ha, mshikaji wangu umechomeka kishenzi. Sasa umeniitia nini hapa? Umenipigia simu yani nimeshtuka. Maini yote yamecheza. Hivi unajua eti nini kimekupata? Mbona uko jela? Kuna nini? Sikiliza nikwambie Miki, hebu nisikilize kwa makini. Mimi namtafuta mzee. Sijamwona Maki wala yule partner wake hapa gerezani. Kwa kweli mimi nimeshachoka. Nataka uwatafute, uwaambie kwamba wasipokuja kuweza kunisaidia, mimi nachoma kila kitu. Nachoma. Siko tayari kabisa kwa huu upumbavu unaoendelea. Siwezi kuendelea kuteseka wakati wao wako huko wanafurahia maisha tu kirahisi rahisi, na mimi nateseka. Lakini mshikaji wangu, mimi nilikwambia hizi biashara kuna kipindi zitafika zitaanza kukuchoma. Unaona sasa? Wewe unafikiri wale mabosi watakubali? Mimi ndo maana upumbavu nilikataa kabisa kufanya, kwa sababu ninavyomjua yule mama yangu angeniacha miaka yote gerezani na angenikana kama mtoto wake. Hapa tu siko popote pale kwenye mambo ya kesi, lakini amenikana. Je, ningekuwepo na hizo kesi angeniweka mbali na yeye sana. Huu si wakati wa kunilaumu mshikaji. Wewe nisaidie tu kumtafuta yule mzee pamoja na partner wake. Wewe unawajua vizuri. Waambie kama wasipokuja kunitoa hapa, mimi natoa siri. Wacha sote tukutane huku gerezani. Washenzi wakubwa wale.
Yaani wameniingiza katika mtego alafu wao wanakaa mbali. Nani amesema? Yaani mimi ni kifungo cha miaka 30. Nikitoka hapo ni babu. Kitu chochote kifanyi kazi. Hata maini yenyewe atakuwa amechoka. Eh? Nifanyie mkakati. Miaka 30 sio kitoto. Ni miaka mingi. Mimi mwenyewe sijui utanikuta niko katika hali gani. Sijui. Lakini kaa ukijua kwamba sijui kama wamadosi wataweza kukubali.
Kwa hiyo yani Kidawa alikuja tu akasema kwamba mama anaumwa na kuondoka, au ananiwekea mtego? Unajua mimi nilikuwa na mitihani inakaribia. Ruthi, kama nikimkuta mama yangu aumwe ananiwekea mtego, kwa kweli mimi na yeye tutakosana. Unajua kabisa kwamba mimi hii shule nahitaji, tena nahitaji kupita maelezo. Najua mama ameshafanya makosa mengi sana na kulikuwa hakuna njia nyingine ya kuweza kumsahihisha. Ni mimi kuweza kupambana ili niweze kuwa na maisha, nijue namna gani ya kuweza kumcontrol kabla hajapoteza maisha yake. Dada, kwa nini usingeenda kwanza kuwasikiliza? Yawezekana kweli wana matatizo na wanahitaji msaada wako. Unajua mimi siwezi kwenda pale. Mama yako hataki kabisa hata kunisikia, hata kuniona. Naweza nikamkuta anaumwa, nikamkuta ndo anaumwa zaidi. Dada, lakini wewe unaweza kwenda, unaweza kuzungumza naye, unaweza kumwambia chochote kile, kwa sababu wewe ni mtoto wake na bado akakusikia. Wewe nenda, nenda kamuone. Unaenda mapema, alafu unawahi unarudi kuja kufanya mitihani yako. Tatizo ni muda ambao nitakao kuwa nimepoteza. Ruthi, sio muda mdogo, yaani hata dakika moja tu inasaidia kubadilisha mambo katika masomo. Wanasema ng'ombe ananepi siku ya mnada, lakini anashiba. Ruthi, mimi mama yangu namjua, namjua anapenda ku create attention, anapenda kufanya kila mtu aweze kumwangalia yeye na kumuona yeye tu, wakati mimi nina vitu vya msingi ambavyo napigania. Shule ninayosoma itamsaidia yeye pia na Kidawa, japo kwa sasa hawanielewi. Nakuelewa dada, lakini kama Kidawa alikuwa ana uhakika na kile anachokizungumzia, itakuwa kweli mama anaumwa. Nenda kamtizame, usije kesho na kesho kutwa ukaja ukajilaumu, labda ningemuona haya yote yasingetokea. Unajua sisi kweli ni sababu tulimnyang'anya sehemu ya kukaa, tukaja tukapanga sehemu nyingine. Najua kwamba ametukosea, lakini bado ni mzazi, ni mama yako, na mzazi hakosei. Inabidi umsamehe Flora, umsamehe mama yako na muweze kutengeneza mahusiano mazuri. Yule mimi sio mama yangu, hata akisema chochote akiwezi kunisababishia janga lolote. Mdogo wangu, basi nitakwenda, usiseme tena. Umeanza kuongea kama mzee wa busara bwana.
Kakangu mtu mwenye manyota yake jamani. Mtu mwenye manyota yake jamani kakaangu. Yaani nasema tena kakaangu, ukoo mzima wote tunakusikiliza wewe. Ukoo mzima wote nakwambia tunatetemeka. Kakaangu, ulimweza mtoto? Mtoto alikuwaje? Mtoto amekubali? Mtoto ameingia boksi. Lini nanunuliwa gari kakaangu jamani, niache kutembea jamani, jua linanikaanga kama kitu gani? Nikitembea kama nyama sio nyama ya kuchoma, kitu gani sio kitu gani jamani kakaangu? Hebu niambie. Mtoto kalainika karojeka.
Hicho tu ndo dadangu ulichokuwa unakisubiria. Najua wewe unachokijali ni maslahi yako zaidi, dadangu. Kwa sasa mimi niko na pati, niseme tu hivyo, naona tabasamu lako usoni, lakini masuala ya kununuliwa gari mimi sijui. Mimi yule niko naye kama mpenzi wangu basi, kwa sababu na wewe umenisukuma sukuma sana. Wacha nikae hapo nione chochote kitakachonikuta. Hata wewe pia utakuwa umeshiriki. Umenisikia vizuri?
Mambo si ndo hayo, wifi wa ukoo tumempata. Jamani, wifi tumempata, wifi ana madolari, wifi ana mahela, wifi ana manjujuka jamani. Kakangu, wacha nikwambie, shikilia ule mbuyu wako, shikilia hivyo hivyo. Nakwambia kakangu, mbona mtoto mzuri, mbona mtoto anavutia. Wewe ulitaka uwe na nani? Watoto darasa saba ukafungwa. Kakangu, yule ndo mwanamke. Mwanamke kashajitafuta kajipata, mwanamke ana mipesa, mwanamke ana migari, mwanamke ana mijumba jamani. Mwanamke si ndo yule mwanamke, jicho ukimwangalia yani kama eh? Anasema nakuja, nakuja, kakangu pale pale.
Yaani we dadangu umeweka pesa mbele kama tai. We unachojali ni pesa tu, unachotaka ni pesa tu, huna kitu kingine ambacho unachokijali katika hii dunia dadangu. Na sijui hata kama ukizipata hizo pesa, sijui hata ni nini utakachokifanyia nacho. Utafanya nacho kitu gani? Haya sasa, nenda kashangilie. Najua leo huo mdomo utaupepeta kama kitu gani, kwa sababu nakujua vizuri dada yangu. Haya bwana, mimi nimekuja tu kukusalimia, nilikuwa napita.
Kaka, pesa nakwambia, yani pesa ina umuhimu japo sio kila kitu. Ina umuhimu. Pesa muhimu kakaangu. Ngoja nikwambie. Ukiwa na pesa hunyanyasiki. Unafikiri sisi tungekuwa tunafanya kazi za baa? Unafikiri sisi tungekuwa tunaomba misamaha? Unafikiri tungekuwa na pesa tungekuwa tunaita bosi, sijui meneja, sijui vitu gani? Nakwambia tena, hey, ningeleta jeuri kama kitu gani? Kakangu wewe nenda. Usije ukachelewa hivi akaja kanuna. Nenda kakangu tena nenda, wai mapema.